Thank thee each morning for a new-born day, where we may work the fields of new mown hay. We thank thee for the sunshine and the air that we breathe, O Lord. We thank thee. Thank thee for the rivers that run all day. Thank thee for the little birds that sing along the way. Thank thee for the trees and the deep blue sea, O Lord. We thank thee. Oh yes, we thank thee, Lord, for every flower that blooms, birds that sing, fish that swim, and the light of the moon. We thank thee every day as we kneel and pray, that we were born with eyes to see these things. Thank thee for the fields where the clover is grown. Thank thee for the pastures
Sisi kama timu Kivalavumba kupitia mbunge wa viti maalum Mariam Ditopile tumekuja na sadaka yetu kwa watoto wetu. Tumekuja na mchele, mafuta na mbuzi na sukari pia. Kwa hiyo kama uongozi wa hawa watoto tunaomba mtupokee kwa sadaka yetu hii ndogo, na pia mama yetu mbunge wa viti maalum Mariam Ditopile ameweka mkono wake pia kwenye sadaka hii.
Tunaombea kwa Mungu azidi kuwaongezea pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu awazidishie zaidi.
Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kupokea hichi kidogo tulicho nacho. Pia tunawapenda sana watoto wetu. Pia tunawapa hongera na pongezi wa walezi wa hao watoto. Mungu aendelee kuwaangalia.
where cattle may roam. Thank thee for thy love so pure and free, O Lord.
Hawa ni watoto wetu, kiasi fulani wengine tumezaa, tunasikia uchungu, lakini tunajua kwamba ni serikali na ni sehemu pia ya wao kujirekebisha, ni hatua fulani. Kwa hiyo mimi ningefurahi tu, tunaomba na sisi tumeona tuangalie wenzetu na kidogo tulichonacho tukitoe, sio kama tunacho, ila tumeona tu kwa moyo wetu tuwaone na ndugu zetu. Kuna wengine humu hawana ndugu, hawajaja kufarijiwa na watu.
Sawa.
Kwa hiyo tumeona ni mojawapo tutekeleze kitu kama hichi.
Wengi tumezoea kuwa na familia zetu nyumbani, lakini kutokana na hili na lile mambo ya duniani, basi tunajikuta tunatengana na familia zetu. Kwa hiyo tukasema sisi ambao tunaweza kuwa kama familia, basi tunaweza kuwasogelea wenzetu walau kuwafariji. Nyuma yetu tuna mtu muhimu ambaye anaweza kutusaidia, kutusapoti pale tunapokwama. Tuna mbunge wa viti maalumu Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri. Kwa hiyo tulipomwakilishia wazo letu akasema basi na mimi kwa sababu kazi yangu inahusika na watu wa makundi maalum, akasema nitawapa sapoti, na tukamshukuru Mungu, tukaungana naye na akatujalia mpaka tukafikia hapa. Tunaombeni mtupokee kidogo tulichokuwa nacho.
Si kwamba tunacho sana, lakini tumeguswa ni ile hisani ambayo tumekuwa nayo, tukaona pia tuna sababu ya kufika eneo hili. Lakini pia niwashukuruni nyinyi kwa ule moyo wa imani kuona kwamba na nyinyi sisi pia ni sehemu katika jamii na sehemu ya familia, kwamba mna sababu ya kutupokea na kutukaribisha.
Mimi nasema kwa niaba ya askari wenzangu kwamba tunawashukuru sana, karibuni sana, na mnapopata chochote kile mnaweza kuwasaidia ndugu. Sio kwamba ndugu ni yule ambaye mmezaliwa tumbo moja, hapana. Lakini kwa kikundi hichi kuungana wote kufanya jambo moja, kwa kweli Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tuendelee kupendana. Haya ndio maisha ya Watanzania, ambapo tunapokuwa katika vikundi, basi unapokuwa na mtu ana shida, unapokwenda kipindi cha shida, lazima kushukuru kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu kule anaweza kukupa zaidi ya kile ambacho umekitoa pale. Mimi nasema kwa niaba ya mkuu wa gereza, basi nawashukuru sana na karibuni tena kwa ajili ya kutusalimia. Yake hii ni kutusalimia.
Dhumuni kubwa la hili kikundi ni kusaidia jamii katika makundi mbalimbali na kuyagusa jamii zote Rika zote, wazee, vijana, kina mama. Lakini katika shule ambayo tuliifanya leo tumegusa katika makundi matatu, ni vituo vitatu. Cha kwanza tumegusa kituo cha mission, hata ni kituo cha Bicha pale kitengo, lakini kituo cha tatu ni magereza. Toa msaada wa jumla, tumetoa michele, tumetoa unga sembe, tumetoa maharage, tumetoa mafuta, tumetoa karanga, tumetoa sukari. Lakini lengo kubwa la kusaidia hawa ni kuhakikisha kuwa katika hii siku ya Krismasi basi na wenzetu wanafurahi kama sisi tulivyofurahi. Hiki chama tulichounda, kikundi tulichounda sio kikundi cha kisiasa. Hiki ni kikundi ambacho kinachogusa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo watu wakae wakijua kuwa hichi kikundi kinahusiana na masuala ya jamii. Wasije wakasema hiki kikundi ni cha mtu fulani kwa ajili ya masuala ya siasa. Hilo mimi nataka niweke wazi. Hichi ni kikundi ambacho tumeanzisha na kimesajiliwa halmashauri, ni kwa ajili ya kuhakikisha tunagusa makundi maalum. Kwa hiyo kama mtu akili zake potofu anaweza kuwa ili kundi la siasa, sisi abadan tupo kwenye masuala nini ya kisiasa. Ndio maana lengo kubwa sisi sehemu yoyote tunahudhuria. Tunahudhuria kwenye misiba, tunahudhuria kwenye harusi tukialikwa, pia tunahudhuria na sehemu yoyote kwenye maafa ambayo yametokea, hata majanga ya moto, majanga ya ambayo tuseme yametokana na mafuriko ya mvua, sisi kote tunafanyaje? Tunahudhuria na tunatoa misaada. Kama hivi leo tulivyofanya, tumetoa misaada kwa ndugu zetu, watoto wetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Kwa hiyo sehemu yote sisi tutakapoona kuna majanga, kuna matatizo yote yametokea, sisi Kivalavumba tunaenda kutoa nini? Misaada. Na lengo letu kuanzisha Kivalavumba, sisi huwa tunakaa tunachanga pesa zetu wenyewe. Kila mwezi tunatoa shilingi 5,000 na zinawekwa benki ambayo pia kuna uongozi. Ikitokea matatizo yametokea, tunatuma mhasibu anaenda kuchukua hela zetu benki, tunakaa tunazipangia bajeti na kwenda kusaidia. Kwa hiyo yoyote yule mwenye shida, matatizo, sisi tunasaidia. Hatuchagui dini, kabila wala mtu mwenye siasa yoyote. Sisi tuko free kwa mtu yoyote, kwa muda wowote na wakati wowote.
We thank thee. Oh yes, we thank thee, Lord, for every flower that blooms, birds that sing, fish that swim, and the light of the moon. We thank thee every day as we kneel and pray, that we were born with eyes to see this day.